Na mimi ni daktari wa mtaalam, specialist wa mambo ya maradhi ya mapafu, lung specialist. Kwa jina lingine naitwa pulmonologist.
Pulmonologist.
Yes, na mimi nafanya kazi sana sana Nairobi. Nimeajiriwa hapa Kenyatta University Referral Hospital. Lakini pia kazi zangu pia hutoka nje ya hospitali hiyo na nafanya na hospitali nyingine za private.
Naam.
Na mara mara pia hata Mombasa pia huwa tukienda kuangalia wagonjwa huko. Sasa hii ni wakati mwafaka sana kuzungumza huu ugonjwa wa pumu kwa sababu kama alivyosema, wiki ijayo tarehe 7 itakuwa ni siku ya kuadhimisha siku ya pumu ulimwenguni.
Naam.
Na sababu kubwa ya kuadhimisha siku hii ni kwa sababu ya kuhamasisha watu na kuelimisha watu kuhusu ugonjwa huu wa pumu ambao si ugonjwa mdogo na wala si ugonjwa taafifu, ni ugonjwa ambao uko na dhiki na hatari ambao inaweza hatarisha maisha ya watu. So ugonjwa wa pumu unaathiri watu wengi ulimwenguni. Hata kama watu wengine wanaweza kuwa hawajui, lakini asilimia takwimu zinabadilika kulingana na nchi na nchi, na pia zinabadilika kulingana na sehemu ya nchi na nchi, kwa sababu kulingana na study au kama sehemu nyingine watu wanafanya utafiti vizuri, wengine utafiti huwa si mwafaka sana.
sehemu Naam. Utafiti.
Kwa mfano, nchi nyingi za Afrika hawana takwimu wala utafiti wa kuweza kusema hii ndio hali halisi ilivyo, kwa sababu ya ukosefu wa research au utafiti kuweza kujua vipi ugonjwa ulivyoenea au ukubwa ya huu ugonjwa katika nchi kama hizo. Lakini kwa bahati Kenya tumejaribu kufanya utafiti mbili au tatu na ugonjwa unaathiri karibu asilimia ya Wakenya 10 au 15.